Na sera ingine kwa ifai kuwa na heshima juu ni baba na change mwaka ninge mwaka ingine ni kitu muhimu sana. So nafaa pia tukue na tuzo kwa audible kidogo. So mimi nataka kuambia wanarika wenye wako hapa. Si pale kwa bunge hatukuwa ipangwa. We decided on our own, tunasema tutachukua mwelekeo hii. Mkingoja kupangwa mtapangwa mpaka siku ya mwi. Nyinyi mnachukua time kujituma. Wacha hii kusema ati mtu ameenda pande ile. Wacha mtu aende pande hiyo. Hii ni maisha. Nyinyi wenye mbaki hapo mnajituma kweli ODM ODM inaonekana mnangoja wale muite wale ndio onyeshe ODM iko. Sisi ukwe ODM ukwe UDA sisi tutapata pa. Wewe dalili tu utaona peke yako na utoke useme hapa si fit. Sasa nyinyi gurumisha hii kitu kidogo kidogo tu mweke mafuta kidogo. Mimi najua ndio kwa maana nilisema acha nikuwe chairman goons, nielewe maisha ya goons inakuanga aje. Nikapata kofi. So tukasema sasa round hii sasa sisi kama wana youth tumesema to hold on mambo ya youth leader Nairobi kwa sababu watu tunangojea maandamano kama inaweza kuwa hata mji wangu bwana mkuja tuonyeshe kitu kidogo. Mkuje Jakarta siku ngapi? Hii mwezi iishe. Mwezi mbili mkuje mshike rada. Hii form iko. Wacha ya mtandao na ya mtaa. Sasa ile international because Kenya na brother headquarter. Sasa ya Kisumu tunaongeza na Mombasa ya diaspora alafu tunakuja tunapiga hapo Jakarta naisha. Teke teke. Hata huu nakusumbua hapa ningekuwa saa enda missing. Kwanza kitu ya kwanza nimefurahi mnaongea mwana youth. I wish this guy tulikaa naye kwa darasa sana tukikula mandazi ya 5 bob. It's a surprise to me. So mi pia na hiyo inafaa kuwa challenge kwangu. Sikupiga mtu vita. Just nasumbua na youth. Ati kuna mwenzako amepata unaanza ku huyu ni mkora, huyu alifanya nini, huyu nini? Badala ya ufuate utamaa hii, mimi hata mimi nataka aje. Unaanza kupiga mwenzako vita. Fuateni story ya mtu ameenda hii, mtu hata mimi nilikuwa najenga chama namna gani? Tumbo la watu wa register kama chama. Apange? Na ndio nakwambia ajenda ya mtu ameenda haifai kuwa ajenda hapa. Sikiza Maluga, ajenda mtu ameenda haifai tulete hapa tu. Mtu ameenda ajenda ni yetu, si watu ameenda. Otherwise, wacha ni introduce speaker kidogo. Apology for the president of Bunge la Wananchi Jacaranda, Kenya and abroad. Is not here with us. Lakini nimetuma apology yake.
Yes. ODM. ODM. Mimi yangu ni kushukuru tu leadership ya Embakasi East kwa ile kazi mmefanya. Embakasi West. Unajua mimi ni wa East. Nimezoea East. Nisamee. Kwa sherehe ya baba, baba anaendelea kuwa young, si ndio? Yeah, na tunamngojea 2027 tupige tu hapo wapi? Kura. Yeah, the sixth. Another thing, nashukuru sana naona ODM ladies, mko strong sana. Mnanikumbusha wale warembo na babu. Na kuna kitu nataka mimi mnifanyie hapa hivi. Hii ujinga yenye iko hapa Embakasi West, mtuletee mwanaume kama Babu Owino kule. Hapa Embakasi West mtengeneze mwanaume, mtuletee mwanaume kama Babu Owino kule. Si mko nayo? Mtuletee huyo mtu tu. Mtuletee huyo mtu hapa. Huyu. Sawa, si mwanaume yuko? Mtutolee hii takataka yenye inatusumbua hapa Jacaranda hii. Hii takataka yenye iko hapa hii inatusumbua hapa Jacaranda sana. Si ni kwa muda tu. Tunataka watu wenye wanasimama na wanasimama na baba. Watu strong. Msituletee watu waoga waoga. Alafu another thing, ile kitu mimi nataka kuambia mayouth wenye wanasimama. Hii ni Nairobi. Na Nairobi imebeba kabila zote. Ziko ndani ya ODM. Kama unataka kuwakilisha kabila lako, enda usimame Busia. Mimi natoka Busia, nenda nitasimama huko. But hapa unakuja kuwakilisha nani? Kila mtu ODM na hapa ni Nairobi. Hapa ni Nairobi. Hapa si eneo ya kabila fulani ama kabila fulani. Hapa ni Nairobi. So tusimame na Raila Amolo. Hiyo ndio ajenda yetu. Hii ingine yote ni takata. Asanteni sana.